Tutengeneze vijana vizuri kwanza. Lazima tuwe na vijana. Na vijana utengenezwe sio kiushabiki shabiki tu. Watengenezwe kwamba hawa wana lengo wa kutoka hapo wapande hapa. Lengo tuwatengeneze hawa, wakitoka hapo wanakuja ziba nafasi ya huyu waliokuwa juu kabisa hapa. Ambalo hilo halifanyi kiufanisi. Hakuna mpira wa kubahatisha bahatisha. Hakuna mpira wa kubahatisha kwenda ngoja tufanye hivi. Lazima uwe una uhakika na kile unachokifanya. Wapambane. Wasikilize mwalimu anataka kitu gani. Na mpira nakwambia ni lazima we mwenyewe ujitume. Si mzawa tu, hata mgeni aje hawezi kufunga hizo goli 6 3 akazifunga yeye dabi, mimi nikiwa hai.
Unataka waje?
Aje aniambie Kibadeni nimekuja bwana. Bwana naomba unisaidie. Hebu niachie basi nifanye. Mimi roho nitaiachia, nitaambia nenda kafunge. Kwa hiyo mimi kama nilivyokuambia nimezaliwa 49 hapa hapa Dar es Salaam, Mbagala, Kiburugwa. Ni mtoto wa pili katika watoto tulikuwa 7 na sasa hivi tumebaki wawili, mimi na dada yangu. Waliobaki wote wametangulia mbele za haki. Sasa mimi sijasoma sana. Nimesoma mwisho darasa la 8 wakati huo. Naita middle school. Na nimeanzia shule ya Biupunja Muslim Ilala, nikajamalizia middle school Makurumla Magomeni. Na kingine nilichokifanya ni, lakini wakati huo nasoma au mdogo nacheza cheza mpira, nilikuwa na mpira naujua sana bila kufundishwa, ni kipaji tu Mwenyezi Mungu alinipa na sijafanya makosa kukitumia. Na utaona baada ya nani hii ya kufanyaje hapa, baada ya kumaliza masomo ndo nikwambia nikawa naendelea na mpira. Na kwa kweli timu yangu, sehemu yangu ya kwanza nilikuwa tukichezea Ilala. Mimi nimezaliwa Ilala, mtaa Kilosa namba 10 Mbagala, lakini hapa baba ndio alikuwa akiishi Kilosa namba 10. Na kubwa zaidi ilikuwa sina shughuli nyingine ya kufanya. Nilikuwa fundi mimi motor vehicle mechanics. Nimejifunza, baba alinipeleka kujifunza ufundi wa magari. Ni fundi mzuri, tunaweza kutengenezea gari. Lakini ilikuwa haitoshi. Jioni nikimaliza garage na kuja kiwanjani. Kwa hiyo mpira nilisema huu utanisaidia sana kwa sababu unakurahisishia mpira kama unaujua vizuri, unacheza vizuri, watu watakutambua bila wewe kusema, watu watakutambua na watu watakwambia. Kwa hiyo nikaona hichi inaweza nikafanya kazi. Nilitizama tena kingine, ikawa nasema mimi nimesoma mpaka middle school darasa la 8, lakini kuna watu sasa hivi wengine maprofesa, wengine madaktari, wengine waendesha sijui ndege, watu katika maisha, katika kujipanga. Sasa nikasema basi kwa kuwa mimi najua mpira, wache ning'ang'anie na mimi kwenye mpira. Kwa hiyo nilikuwa na uheshimu sana na nilikuwa na ufuatilia sana. Na kufuatilia kwa sababu nikimuona mtu anafanya jambo zuri kwenye kucheza, hata wa timu nyingine ni milioni akapiga chenga nzuri, nitajitahidi na mimi nikajifunze nifikie pale walichokifanya. Kwa hiyo ilinirahisishia kufanya mambo yangu mengi bila ya kuwa na kukwama. Na mpaka sasa ninavyokuambia nimecheza mpira, na mpira wakati ule nikicheza ilikuwa hiyo kuanzia mwaka 70 sasa. Tumecheza ilikuwa hatulipwi mshahara, ilikuwa mnacheza mpira, lakini huwezi kuchezea Simba au Yanga au Simba wakati ule, lazima wao wakupe kazi, wakutafutie kazi. Ndio maana nikasema mimi sasa sikwenda baada ya kucheza sikuwa na kazi nyingine ya kufanya, nikaenda fanya kazi Tanzania Film Company. Walinipeleka nikawa kule kazi yetu ku nini films. Kureki films zikitaka kabla zienda kuonyeshwa lazima zipitiwe.
Swala kuigiza.
Zile sehemu ambazo ziko haziko kwenye maadili mnazitoa. Kwa hiyo nilifanya kazi hiyo Tanzania Film Company. Kwa hiyo baada hapo nikitoka kazini na kwenda mpirani. Kwa maana hiyo kwamba mpira nimeucheza tangu hiyo miaka sasa ya 70 Na nimeanzia Kahe Republic inaitwa. Ukitoka pale Kahe kwenda Sunderland ni kama hatua 5-6. Kwa hiyo ilikuwa nachezea Kahe. Kahe na Sunderland waliponiona wakaniambia njoo bana. Wapi, njoo kwenye mazoezi yetu. Kwa kweli nilikwenda kwenye mazoezi, lakini siku ya kwanza sikwenda, sijui ilikuwaje, kuna mtu alinichukua na wakati wa viwanja Jangwani pale, alinichukua pale akanambia twende bana. Wapi? Twende mazoezini. Nikamwambia mimi niko pale Kahe. Akasema wewe twende huko. Kwenda huko akanipeleka Yanga. Kufika Yanga Jangwani pale kuna viongozi wakati walikuwepo na timu mazoezi siku hizi, wakati ule ilikuwa Jangwani, Simba utakuta Jangwani, Yanga Jangwani, Cosmos wapi, wote Jangwani. Kwa hiyo nikacheza siku moja, lakini siku ya pili watu wakanidaka, wakaniambia hamna kwenda kule, huwezi kwenda, wakanirudisha huku Kahe ili mradi nibaki na Sunderland. Kwa hiyo nikaingia Sunderland, nikaendelea Kahe Sunderland. Mwisho nikawa napata nafasi tu za kuingia timu ya mkoa wa Dar es Salaam. Haya, nikaendelea nayo hivyo timu ya mkoa wa Dar es Salaam. Mara mwisho ikachaguliwa timu ya taifa kwenda Zanzibar kwenye sherehe za maadhimisho. Na mimi nikaingia, nani Dilunga, Maulidi Dilunga alipewa nafasi, yeye ndo alikuwa namba 10 vizuri. Lakini sasa alipata ajali, alipata accident kwa kesho safari, leo kagongwa na pikipiki. Kwa maana hiyo kocha alikuwa marehemu Shabani Marijani, akasema mkamwiteni Kibadeni. Kwa hiyo nikafuatwa nyumbani, bwana unaitwa uende safari Zanzibar na timu ya taifa ya Tanzania, sio ya Zanzibar. Basi nikatoka nikaingia kwenye nini, nikaenda kwenye mazoezi, nikapanda, tukaondoka siku ya pili tukaenda Zanzibar. Kutoka Zanzibar kurudi nikawa naendelea na shughuli zangu sasa za kuchezea Sunderland. Labda ni tuishi hapo kidogo, labda tuende
Kwa historia fupi hapo mzee wangu umeleka vizuri sana. Naamini sasa hivi mtazamaji wa Kings Media, kuna wengi wanaweza kuwa wanalifahamu tu jina la King Kibadeni Mputa, King Kibadeni Mputa, wengi wanamfahamu kwenye Simba ambayo kipindi hicho kinaitwa Sunderland. Mambo ni mengi, lakini kwa ufupi huo na utambulisho huo mfupi wa King Kibadeni Mputa, naamini kuna mengi ambayo watakuwa wanaelewa, lakini pia watakuwa wameyapata mwangaza kabisa kwamba okay, kumbe mzee wetu ni hivi. Lakini pia wengi wakawafahamu kumbe mzee wetu naye pia ushawahi kupita Jangwani pale kwenye
Jangwani. Kwenda. Siku moja nilifanya mazoezi Jangwani, lakini siku ya pili wakanidaka wale nilioanza nao wakanirudisha Sunderland. Sasa labda lingine kubwa hili jina
King Kibadeni Mputa.
Mputa. Mimi baba yangu marehemu Mzee Athumani alinipa jina la Abdalla. Kwanza kabla Abdalla niliitwa Siwatu. Na kaka yangu aliitwa Jani. Majina yetu Siwatu mimi na Jani. Hilo, lakini baadaye kulipokwenda tohara na nini nikabadilishwa jina, mimi ndo nikapewa Abdalla, mwenzangu akachukua jina la Amani, marehemu sasa hivi Mungu amweke mahali pema. Kwa hiyo majina kamili ni hilo Abdalla Athumani Seif. Sasa utakuta jina limebadilika limekuwa Abdalla Kibadeni Mputa. Sasa jina la Kibadeni nimelipata vipi? Kwanza silijui manake nini.
Yaani jina la Kibadeni ulifahamu?
Kibadeni sijui manake kitu gani. Kibadeni jina tu katika majina kama Abdalla, Saidi au nani, lakini lipo pale. Sasa wakati nasoma madrasa Bipunja, mwalimu alikuwa akinifundisha na vijana waliokuwa tukisoma soma nao madrasa walikuwa naimba. Sasa kila kina jina Abdalla nasema Abdalla Kibadeni, kanyamavi mtendeni, kasingizia wageni. Kwa hiyo sasa jina likakaa hapo moja kwa moja, Abdalla Kibadeni. Hawaendelei na maneno mengine, Abdalla Kibadeni. Wengine sasa naitwa Abdalla Juma, Abdalla, sijui kwa nini mimi wamenipa ilo Abdalla Kibadeni. Kwa hiyo jina likaanza kufahamika kuanzia hapo, ndio kuchukua jina Abdalla Kibadeni Sefu. Tena ilikuwa Abdalla Kibadeni Sefu. Mputa lilikuja baada ya kwenda na Songea, ndio likapata jina la Mputa.
Mputa nalo pia ilikuwaje mpaka tukapata Mputa baada ya kwenda Songea, ilipatikanaje sasa?
Songea tulipoenda, marehemu Gama, yeye ndio mkuu wa mkoa, alikuwa anaijenga Maji Maji, itaka iwepo tayari, kishatengeneza kiwanja, sasa anatafuta timu.
Katika kutafuta timu akatafuta kocha. Sasa kocha akaja, Simba waliacha kocha Samsarov. Sasa yeye akaona huyu aliyomwacha Simba namchukua mimi. Kwa hiyo watu wa Gama wakaagiza watu wakamchukua Samsarov wakampeleka Songea. Lakini sasa wanampomuliza Samsarov, Samsarov akasema hapa mkitaka mimi nifanye kazi vizuri nileteni Kibadeni. Kibadeni yes alinifundisha huko nilipokuwa na Simba, naye alikuwa kocha, walimuondoa wao. Kwa hiyo ikabidi Gama atafute atume ujumbe kuja kuniona mimi. Walipokuja mimi nikaambia hapana, ngojeni muongee na baba, mimi siwezi kutoka hapa kwake nikaenda zangu Songea. Kwa hiyo wakacho nini baba kumwambia Gama mwenyewe akamfuata mkuu wa mkoa akamwambia, mzee Asumani, nimekuja na mtaka mwanao unipe mimi, atakuwa kwangu, nitamwangalia kwa kila jambo. Kwa hiyo ukiridhia mimi niondoke naye, tena naondoka naye leo leo. Basi marehemu baba aliponiambia nikamwambia sawa basi, lakini ngoja tuondoke hata kesho, si lazima leo. Mimi wale wa Gama akakubali, nikaondoka tukaenda Songea. Sasa sikwenda peke yangu, tulienda na wachezaji karibu 4 5. Kuna mtu marehemu alikuwepo Hamisi Malumbo, alikuwepo Idi Pazi huyu wa sasa hivi father, wote tulikuwa kama wachezaji 6. Sasa katika kusherehekea kule, timu ya Majimaji imepata watu wengine wapya 5 nikiwemo na mimi. Sasa akasema lazima tufanye sherehe. Sherehe iliyokuwepo ilikuwa nini, mipangwa sherehe nini, mahali pa kukutana wa viongozi wote wa mkoa wa Ruvuma pale walikuwepo, tunatambulishwa sisi kwamba tumejiunga nini. Lakini akasema hawa nawapa majina, wachukue majina ya machifu waliozikwa kwenye vita ya Majimaji, wamezikwa Songea pale. Kwa hiyo ikabidi kila mmoja achukue, kuna majina yaliandikwa kwenye kisonjo wanaita, ana kila mmoja anachukua karatasi yake. Kwa hiyo kila mmoja akachukua, mimi wa mwisho na mimi kaenda kuchukua. Mimi kwenda kuchukua kufungua jina Mputa, akaona kumbe ili jina kubwa. Mputa wakati huo watoto wake bado wapo wana Maposeni huko. Akasema hapana, lazima tuwaambie watoto wake Mputa, kwa sababu Mputa mwenyewe chifu alikuwa anaweza akachukua watoto au mtu kutoka sehemu nyingine akamuingiza kwenye familia yake. Kwa hiyo na huyu wajue kwamba kuna mwenzao yupo nao ndio mimi. Kweli kufika pale ikafanywa sherehe ya kimila Maposeni kule, mimi nikaondoka. Sasa jina langu sasa ni Mputa. Sasa Mputa nitaliweka wapi? Ndio la kwanza sasa likawa Abdalla, la pili liko Kibadeni, sasa la tatu marehemu babu yangu Sefu nikaliondoa, ndo nikaweka Mputa. Kwa hiyo majina Abdalla, Kibadeni, Mputa. Kwa hiyo ndio sasa historia fupi kwa jina gani, kwa nini nimepata naitwa Mputa au kwa nini naitwa nini. Sasa na ili kuitwa Mputa, lakini huku kwenye soka kwingine huku naitwa Kingi kwa sababu nilikuwa navaa jezi namba 10. Namba 10 alikuwa anavaa Pele kutoka Brazil, mchezaji wa Brazil, King naye anaitwa King Pele. Kwa hiyo nikawa na jina hilo.
Mzee wangu, tukiangalia jina lako ni historia. Yaani ukiangalia kama ambavyo umetoka kuniambia historia ya King ni kutokana na namba 10 ambayo alikuwa anaivaa Pele na wewe ulikuwa unavaa namba 10. Kibadeni ni jina ambalo umepewa shuleni madarasa, lakini pia Mputa umelipatia Songea.
Shule madrasa.
Sawa. Tutoke hapo.
Tena niongezee hapo hapo. Katika hilo la Mputa Songea, baada kupewa uchifu, Gama akasema chifu hawi na mke mmoja. Kibadeni si una mke? Akasema ninaye mmoja, basi tunakuongeza mwingine. Nikamwambia mimi Muislamu, tunaruhusiwa wake wanne. Kwa hiyo hilo halina shida. Kwa hiyo nikaambiwa nichague namtaka nani nimuoe. Sasa kwa bahati kuna siku ile ya pili niko ofisini, mimi nilipewa, kwa kuwa ni manager sasa wa kiwanja cha Majimaji na nini, kuna watu walikuwa wanataka kiwanja. Katika waliokuja kina mama wawili, wao mchezo wao ni netball. Wakasema ngoja tukaombe. Walipoingia ofisini kwangu nikawapa kitabu cha wageni. Kuwapa kila mmoja akaandika, huyu kaandika Rehema Rashidi Mfaume Kawawa, Huyu mwingine aliandika jina na sawa sijui jina gani, lakini nikaona Kawawa si ndio makamu wa rais hapa nini, nikasema hii nafasi ni mgoja nimuulize. Nikaambia jamani, mimi mgeni nimekuja, na wauliza wale kina dada, sasa nimeambiwa nitafute mke wa kuoa, mnaweza mkanitafutia mke au nyinyi mmeolewa? Wale wakasema, Rehema akasema hapana, mimi nipo sija nani na nani, akasema mwenzake alisema sijui ana nani. Nikaambia basi nalipeleka jina lenu kwamba niko tayari kumuoa Rehema. Basi kwenda kuambia wale mabwana, wabwana sasa mbona hilo jambo jepesi kumuona mzee Kawawa hamna shida. Wakaenda nyumbani kwake mzee Kawawa, wakawaambia sasa kwamba kuna kijana kaja, lakini tumempa jina kapata jina la Mputa. Sasa kilichobakia naye tulimwambia apate mke kwa ajili ya kimila, hawezi kuwa Mputa chifu na mke mmoja, maana kaja na mke wake kutoka Dar es Salaam. Basi nani mzee Kawawa akasema wewe mwenyewe binti akikubali tu hamna shida. Binti kuulizwa akasema naye kakubali. Kwa hiyo nikapata tena mke pale. Wa pili nikotoka na mmoja Zanzibar, Fatuma, yule kawa mke wangu tena, nikamuoa tena nani
Hapo familia ndipo ilipotengenezwa.
kabisa tena udugu hapo kwa nini, nikaa na mimi nikishajiunga kwenye ungoni nako nipo, kwa sababu nimemchukua mtoto wa wakati wa marehemu Kawawa, alikuwa makamu wa rais. Na
Sawa, mzee wangu, nataka nikurudishe kwenye mpira. Nataka turudi kipindi ambacho ulipokuwa unahama unatoka Sunderland unaenda vilabu tofauti tofauti, kwenye ishu nzima ya mikataba ilikuwaje? Mikataba ya zamani ilikuwaje?
zamani hakukuwa na mikataba, ilikuwa ni makubaliano na ya mdomo, mnakubaliana, alafu lingine huwezi kuanza mpaka wakupe ajira. Sasa ajira ni kazi. Kwa hiyo mimi nikapata nafasi, ndio kama nilivyokuambia Tanzania Film Company walinipeleka nikapata kazi. Kwa hiyo ikawa tayari sasa nina kazi, lakini silipwi na Simba. Simba watanipa labda posho. Tunasafiri hivi au tunakwenda mahali unapata posho yako, lakini mshahara ukifika unachukua ofisini kwenu. Ya, ndio ilivyokuwa wakati huo. Kwa hiyo huku kwenye mpira ilikuwa hela kwenye mpira ilikuwa ni ile ya ushabiki. Labda mmemaliza mchezo, mmeingiza gate collection, mmepata labda 500 600, kila mmoja anapata shilingi 200 300 nauli ya kurudia nyumbani. Ya, ilikuwa hamna pesa, hamlipi pesa.
Na vipi katika upande wa mashindano, kwa sababu mimi nakuwa kulikuwa na Umitashumta, Umiseta, vipi kwa upande ule wa kipindi cha zamani, kwamba kwa sababu wachezaji walikuwa wanapatikana sana mtaani, sana mtaani, na katika hayo mashindano, kwa maana zamani kuwa na mashindano gani na walikuwa wanaibua vipi vipaji? Kina Kibadeni Mputa walikuwa wengi sana zamani.
Kama ulivyonitajia hapo Mishumta, zilikuwepo mashindano mengi. Wanacheza na halafu timu zilikuwa nyingi ndogo ndogo. Kwa mfano si Jangwani pale, ukienda Jangwani viwanja utakuta ubize, kila sehemu kuna watu. Kama nilivyokuambia Simba alikuwa Jangwani, Yanga wako Jangwani, Cosmo wako Jangwani, Tambaza wako Jangwani, sijui nani na vitimu vingine vingine, Young Boys, Young Kenya, zote zilikuwepo. Tunafanyia mazoezi Jangwani. Lakini ukienda kutizama yale mazoezi kwenye hivyo vilabu, kwa mfano uende Young Boys, uende Young Kenya, uende Tambaza, ukitizama utaona watu mbona wanajua. Na ndio maana wakati mwingine nasema bora tuwatumie vijana wetu. Maana wakati ule ilikuwa hata Simba na Yanga na timu nyingine Azam wakati huo bado walikuwa wachezaji wazawa, lakini wanajulikana, wanamjua Kibadeni. Kibadeni si anakaa Ilala mtaa Kilosa, ukimwona Dilunga, Dilunga si anakaa mahali fulani Kinondoni au wapi. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi watu kutambuana, tofauti na mpira wa sasa. Na mpira wa sasa unakuja kwa sababu umekuja kwenye biashara, watu wanatajirika. Sasa hivi, zamani kwa wakati ule huwezi kukuta maji yana lebo ambayo inamhusu labda mtu wa Yanga au mtu wa Simba. Kwa hiyo sasa hivi watu wanafanya business zipo kwenye nguo, kwenye kila kitu wanafanya.
Nataka tuhusianishe mchezo wa mpira wa miguu kwa zamani na sasa hivi. Nikija kwa upande wako, zamani ilikuwa ukisema natoka Simba naenda Yanga ni ugomvi mkubwa sana, lakini sasa hivi imekuwa ni sio tena kacha, Imekuwa ni biashara kama ambavyo wanafanya. Unadhani wanastahili kuwa hivyo wanavyofanya ama warudi vile ambavyo nyinyi mlikuwa mnafanya kwa kipindi cha nyuma?
Unajua Simba na Yanga kubwa lilikuwa malengo yao ni udugu wa kibinadamu, kusaidiana, kuzikana, malengo yao makubwa, wala hakukuwa na uadui mkubwa sana kama sasa hivi watu walivyo. Na hichi sasa hivi inasumbua kwa sababu ya biashara iliyoingia, lakini wakati ule ilikuwa watu mnatembeleana. Mimi mpaka leo mbona rafiki yangu Sunday Manara, tena rafiki yangu kweli, sasa hivi hapa nilikuwa naongea naye, yupo, lakini yeye Yanga, mimi Simba, wala sio ugomvi. Kwa hiyo ni swala la watu kutotambua, na inakuja tena zaidi tabu, timu zetu zimejaa wageni wengi, ule uzawa sasa unaondoka. Leo timu ya Simba ina wageni labda 8. Hao wageni wazawa wangapi? Itakuwa watatu kufika watu 11. Sasa tabu. Mimi si leo sasa hivi uniulize Kibadeni, hebu taja list ya Simba, wala siwajui majina. Namjua Kapombe, Shabalala na nani mwenzake, hao wazawa ndio nawajua mmoja au wawili, lakini wala sifuatilii. Na hilo ni tatizo linakuja kwa sasa kwa vijana, na vijana wanalala hawaamki. Hawa vijana wanaocheza mpira hawa sasa tuliokuwa nao, kama wangekuwa wanajionyesha vizuri, sikaja mgeni, ukicheza naye si uonyeshe watu kwamba wewe zaidi kuliko yule.
Wa sasa hao sasa.
Huwezi ukasema mimi bora kuliko, tena pengine mko timu moja, mnafanya mazoezi pamoja, lakini kwa nini wapate nafasi wale? Kwa sababu wanaonekana mwalimu anaona kwenye mazoezi, lakini ukiwa bora hata kwenye mazoezi unashinda. Kocha akuache, labda kocha huyu ana kasoro zake.
Sasa kuna namna kitu ambacho umekizungumza hapo labda kinaweza kawa na hiki pia kinaakisi. Walimu kwa maana makocha wazawa wamekuwa wakilalamika sana kuhusiana na wao kupata nafasi katika vilabu viwili kwa maana ya Simba na Yanga. Wanasema kwamba unaweza ukaenda Simba ukawa kocha namba 2. Lakini unaweza ukaenda Yanga pia ukawa kocha namba 2. Ila ukija katika vilabu vingine vya kawaida na vilabu vya madaraja ya kati unaweza ukawa kocha tu kawaida. Kwa nini sasa hivi wametengeneza mentality ya kwamba ili uwe kocha namba 1 basi lazima uwe mgeni, lakini kama unataka kuwa kocha namba 2 nenda Simba na Yanga?
Sio kweli. Kinachokupa wewe heshima, matokeo ya kazi unayofanya. Matokeo ya kazi unayofanya. Ukipata nafasi, labda umepewa kama umekuwa wa pili, lakini mara nyingi mbona naona kocha wanaondoka, wanabaki kina Matola, wanasubiri subiri, alafu baadaye anaitwa kocha mwingine. Sasa hiyo sio sahihi, kwa sababu kama kusoma wote si mmesoma, kama cheti wote mnavyo, sasa mnashindana hapo. Huyu kafanya jambo gani mpaka kufikia pale, na wewe umefanya jambo gani kufikia. Kocha mzuri labda anasema, kwa mfano mimi nilifundisha Simba mpaka kombe la CAF finali, kombe tumelikosa hapa tu nyumbani, kwa sababu nao uwezo wa kufanya ile kazi. Na
Mzee wangu, kumbe hii ni mara ya pili sasa Simba kukosa kombe, sio mara ya kwanza.
mara ya kwanza nilikuwa mimi 93, mimi nimefika finali ya kombe hilo, tumefungwa na Stella Abidjan na tumefungiwa hapa nyumbani, kule tumetoa draw nyumbani tukafungwa hapa 2-1, si kitu kama hivi, au 2-0. Na kocha mimi, msaidizi wangu alikuwa Ntene Shente kutoka Ethiopia nafikiri ndio msaidizi wangu. Kwa hiyo cha kufanya zaidi ni kwamba mimi nashauri tutegemee sana watu wetu na vijana sasa wajitume. Kujituma kwa sababu hata wageni wanapokuja si mnafanya mazoezi pamoja. Sasa kwenye kucheza kwenye mazoezi wewe uonyeshe bora kuliko yule mgeni aliyokuja. Kocha hawezi kumpa yule kwa heshima kwa kuwa mgeni. Kwa hiyo wewe mwenyewe ukijipanga vizuri, ukicheza vizuri, unawafanya watu wa kuthamini. Sasa hivi watu wanalalamika tu Simba labda gozi wafungaji hakuna, lakini wafungaji hakuna, si wapo wachezaji. Kwa nini sasa tusiwatengeneze hivi? Leo una hakika Tanzania hii Uje Dar es Salaam tu, Simba na Yanga sio kwa Dar es Salaam.
Na ndio hilo pia mzee wangu limekuwa tatizo kubwa sana. Kubwa zaidi watu wengi wakilalamika kwamba Tanzania haina namba 9. Kwa maana mchezaji namba 9. Hiko kubwa ambacho umekuwa kilalamika sana. Unasema kwamba labda pengine ukimtoa mtu kama striker, ukimtoa mtu kama Clement Mzize hakuna mwingine, kwa maana ya kwamba kwa yule mtu ambaye anaweza kufahamu kabisa kuifumania nyavu hakuna. Hiko ndio kitu ambacho analalamika kwa sasa hivi.
Wakati mimi nacheza nilikuwa na mastriker wawili. Wawili mastriker. Mmoja Jumanne Masimiti marehemu nafikiri, na mwingine pia Adam Sabu, wote marehemu. Ilikuwa hao ndo mastriker wetu Simba, Sabu au Jumanne Masimiti. Mimi nikicheza namba 10 inside left. Sasa mimi naulizwa unataka ucheze na mtu gani wa mwisho? Maana yule ni wa mwisho. Lakini sasa natizama kama kuna mechi za ufundi lazima acheze nani Masimiti Jumanne. Kama mechi za nguvu nguvu atakuwepo Adam Sabu. Unaona? Kwa hiyo ni mipango tu ambayo mwalimu anayotengeneza. Lakini mimi na hakika kabisa kama wangelikuwa wanazunguka vijana wana wazuri wapo, na tukikosea zaidi hawa vijana watapotea. Baada ya kuendelea na soka wataendelea kwenye mambo mengine, na hilo ndio tatizo. Na mimi naogopa kwamba isije tena nchi ikituka tukakosa hata nani wa kukaa nao. Lakini vijana wamo wazuri, ni kufuatilia tu. Na lingine linachotakiwa kufanywa, hizi timu kubwa Simba, Yanga, wawe na timu yao ya pili na timu ya tatu, lazima ziwepo.
Kwa maana timu za vijana
Hawa wachezaji wengine waliotokea Simba kina nani, Abbas Kuka, marehemu sijui nani, wote hao walikuwa wanatokea timu ya pili, alafu kuna Lumelezi, hao wanatoka timu ya pili wanakuja kucheza kwenye timu ya kwanza, wakiwa mzuri anapanda. Lakini sasa kama sisi hatuwatizami hawa wazawa, tunatizama wa nje, hilo ni tatizo. Lazima tuhakikishe wachezaji wetu wazawa wanapewa nafasi, na wachezaji wazawa lazima wajitambue. Sasa kujitambua ni nani? Lazima waelimishwe. Nani atawaelimisha? Labda viongozi au kocha. Sasa kocha umemtoa Guinea au Kongo au sijui wapi, hawezi kumwelimisha huyu.
Kuna hii kitu ambayo watu wengi pia wanauliza. Tanzania kumekuwa na malejendari wakubwa sana, King Kibadeni Mputa, Mzee Sunday Manara, lakini pia Idi Pazi Faza na wengineo wengi sana. Hao wanatumikaje? Kwa maana mnatumikaje kwenye kuhakikisha kwamba mnakuza vipaji kupitia hivi vilabu? Kwa sababu kuna wachezaji wengi sana Tanzania nzima. Tunawafikiaje kama malegend? Nguvu yenu iko wapi sasa hapo?
Sasa tatizo lipo pia kwenye uongozi sasa wa vilabu. Wao wanatambua, kwa mfano watu wanatambua, hao Simba najua wanatambua Kibadeni yupo, ana akademi yake. Akademi ya ni si ya mpira. Lakini sijamuona hata mmoja siku anipigia hata simu, Kibadeni hapa tuna Shabalala ametoka, tunatafuta beki nyingine, tunaweza tukapata? Hakuna. Sasa na mimi sina uwezo wa kwenda kujipeleka mwenyewe, haiwezekani. Watu wakutumie. Mimi ninaweza nikatoa mchango mkubwa wa kuishauri kwenye klabu yangu ya Simba. Lakini sasa wanataka wao wakumbuki. Kwa hiyo ni tatizo na uwezi ukajipeleka mwenyewe.
Hiki ambacho mzee wangu unakizungumza ndo kile ambacho tumekiona msimu huu na msimu ulioisha. Timu ya Al Ahly imepita katika kipindi kigumu sana na nyakati mbaya sana. Moja kati ya kitu ambacho alikifanya ni kuita malejendari, kuzungumza na wachezaji, kujua kacha na historia ya timu ya Al Ahly. Pengine Simba kwa namna ambavyo wanafanya hivi sasa, turudi sasa hivi, namna ambavyo Simba wanafanya hivi sasa, aina matokeo ambayo wanapata, aina mpira ambao wanacheza, unaona kuna uhitaji wenyewe malegend kuwepo ndani ya timu.
Tunatakiwa tena, mimi si mwanachama, mimi pia kwenye Simba mwanachama, sio kwamba nini, na kadi yangu ya wanachama. Lakini sasa wanachokosea kwamba watu hawashirikishwi, wanaona wenyewe wanamaliza, lakini wao wenyewe hawawezi. Sasa ni swala tu kwamba linapotokea jambo, si wanakuita bwana Kibadeni, vipi bwana, tunafanyaje hivi kwa mtazamo wenu, timu yetu na tatizo gani? Hakuna mtu atakayekuambia kitu hicho, na huwezi kujipeleka. Kwa hiyo wanachokosea ni kwamba Kushirikisha watu. Sio twende tukoe makocha, hapana. Leo Mama Samia si rais, lakini kuna wazee wamewekwa, watu wengine kupeleka pale kwa jirani kumshauri. Kwani wale watakuwa waliopelekwa pale wajinga wajinga? Si wana elimu zao pia wanajua. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Leo ngoja.
Vilabu vyetu vimekuwa jeuri.
Sasa ndio haiwezekani, matokeo yake ndio tunakwama. Mimi bado sikubali kwamba tuna haja ya kuwa na wachezaji 8 kwenye timu zetu, klabu zetu, ukaweka wazao watatu, haiwezekani. Huko ni kupotea kabisa. Alafu sasa sisi makocha tunawatoa wapi? Makocha wa Simba Yanga wanawatoa wapi? Wanatoa nje. Kongo sijui wapi, sijui wapi. Sasa yule anajua huku Kibadeni anafundisha nini? Ana watu gani anawafundisha, wachezaji gani? Hajui wala hamjui Kibadeni.